Kuja watu kama 14 pale. Walivyofika pale kanambia, sasa mimi nikaangalia nikawaona, hawa watu wabaya wamefuata nini? Wakanambia wewe, yani wakawa wananitisha. Yani wamevaliwa na tisha. Wakanambia wewe, umeona babako kafa, lakini babako sisi tulikuwa hatuna uwezo wa kumuua. Hatuna uwezo wa kumuua kutokana na jinsi alivyo. Babako alikuwa na uwezo mkubwa sana. Lakini manake kwamba sisi alikuwa anatuuzi sana. Sisi tunapologa, yeye anakuja anawatepua wale watu. Kwa hiyo babako alikuwa sisi anatuuzi sana, alikuwa manake anasaidia watu. Kwa hiyo na wewe hatutaki usaidie watu, tunakuonya, tunakukanya, au tutaki usaidie watu. Na hata hivyo wewe sisi tutakuonyesha. Umeona? Kwa hiyo mzee wangu kabla hajafariki aliniambia kuna watu watakuja, mimi nitapokufa watakutisha, watafanyaje, lakini kwa haya mambo niliyokufanyia na haya mambo niliyokuelekeza, shikamana vile vile. Kwa maana yake usiteteleke, ukiteteleka tu umefeli kwenye maisha. Kweli nikashikamana, wakaja wakachimbia chimbia mikwala, kwa hiyo tukawa tunachimbiana mikwala. Kwala mikwala mikwala mikwala. Kwa maana yake mpaka hapa nilipofikia, maana yake kwamba nasema maana yake kwamba mpaka hapa nilipofikia, maana yake mimi kwamba nimefaulu. Kwa maana yake mimi simuogopi mchawi. Sio mchawi maana yake awe mzee awe kijana, mimi maana yake yani maana yake mimi kiufupi mchawi mimi simuogopi. Yani mchawi mimi namuona kama mtu yani kama mtu alochanganyikiwa. Umeona? Kama mtu alochanganyikiwa. Kwa maana yake kama hapa kijijini waliniita siku mbili tatu zilizoisha. Maana yake waliniita hapa, kuna kitu kinaitwa chuma ulete, si unakijua?
Ndio.
Chuma ulete yani maana yake kama hapa sehemu ya biashara, yani kwenye sehemu yako ya biashara, maana yake kuna mazingira wanakitengeneza. Yani chuma ulete ni mdudu, ni jini mmoja anayetumwa. Kama maana yake anaweza akatumwa jini akaja akaenda akamvaa mtu maana yake kwenye mwili. Kwa hiyo chuma ulete maana yake kinatumwa, kinaenda sehemu ya biashara. Ila maana yake kwamba vinakuwa vina tofauti. Kuna chuma ulete kwa siku kinaweza kuchukua 500,000, kuna chuma ulete kwa siku inaweza kuchukua 400,000, kuna chuma ulete kwa siku inaweza kuchukua 300,000. Kwa hiyo kwenye maduka makubwa makubwa, maduka ya jumla, umeona bwana? Kwa hiyo maana yake vinatofautiana. Kuna chuma ulete kwenye wauza maandazi kwa siku kinachukua 3,000, 4,000, 5,000. Umeona? Kwa hiyo waliniita hapa siku ya kwanza, nienda pale nikaenda kutoa chuma ulete, ilikuwa na pesa kama shilingi 70,000. Kuna mama pale wanauzauza. Yani siku ya kwanza nimeenda kutoa mgundini, mgundi wa bodaboda, kulikuwa kama shilingi 75,000. Siku ya pili nikaenda kutoa kwenye, kuna mama anauza kahawa hapa hapa kijijini hapa. Anauza kahawa. Kahawa unajua kahawa ile?
Yeah.
Kahawa. Kwa hiyo anauza kahawa, nikaenda pale nikatoa hela pale kama shilingi 16,000. Umeona? Alafu siku ya tatu nilienda, kuna mama wanauza supu supu pale, kwa maana yake wamejenga vibanda wanauza supu supu. Nitoa hela kama shilingi 48,000. Kwa maana yake nilipozitoa zile hela wakanambia tunakushukuru bwana, kwa sababu sisi bwana manake sisi hatuoni lolote, lakini manake yani wanauza, manake mtu anaweza akauza supu pesa akaiona mule. Umeona bwana? Lakini kwenye kufunga hesabu labda saa nyingine ana hela shilingi 60,000, 50,000 kwenye kufunga hesabu kashafunga. Kwa maana yake anapotoka yani kasha hesabu zile hela 50,000, 60,000, 70,000 kashatia kwenye kopo, sasa akafika kwake akakuta hela imepungua.
Sasa mimi nataka utupe elimu kidogo kuhusiana na chuma ulete. Hii inawatesa wengi sana, hasa wafanyabiashara, na watakuwa wako makini sana hapa kusikiliza kuhusiana na hii chuma ulete. Kwanza chuma ulete ni nini?
Aha.
Inatengenezwaje? Alafu baadaye utatuelezea inatolewaje. Chuma ulete ni nini yani ni kitu gani?
Yani chuma ulete kama unavyoona manake ni kitu, yani chuma ulete kina mfumo kama wa pochi. Mfumo kama wa pochi, lakini mule ndani vinakaa manake ni vifaa. Sio kama pochi, yani manake kuna vifaa vya kichawi vinavyokaa mule ndani. Umeona bwana? Kwa vifaa vile vya kichawi kama unavyoona mchawi anatoka hapa anaruka. Labda saa nyingine anatoka hapa ndio kijiji cha pili. Anaenda kule, umeona bwana, anaweza akamng'oa mtu kucha akachukua. Yani manake kuna vitu fulani hivi anavichukua, manake vile vitu akishakuvichukua anavichanganya na anavitengeneza. Yani ni vitu vya kichawi kiufupi. Vitu vya kichawi anavitengeneza, kisha kuvitengeneza kinaalikwa kile, kinaalikwa jalalani siku 14. Alafu kinaalikwa njia panda siku 14, yani kwa ajili ya kukikomaza.
Kualikwa ni nini?
Kualikwa yani maana yake kwamba kama ni mwali, yani mwali si umemweka ndani mwali. Mwali yani maana yake mwali wa kike, yani umemweka ndani. Alafu unasubiria labda saa nyingine unasema huyu mwali tumemweka ndani, yani maana yake kinafichwa, yani kualikwa na kufichwa. Sawa? Yani kama mwali anawekwa ndani, bwana huyu mwali tunamtoa mwezi unaokuja, yani ile ndio inaitwa kualikwa. Kwa hiyo ile maana yake ni kufichwa. Yani kualikwa maana yake kama Kiswahili tu cha kimilamila, lakini ile inaitwa kufichwa.
Kwa hiyo maana yake kinafichwa jalalani siku 14, kinaweza kikafichwa njia panda siku 14.
Jalalani.
Kwa hiyo maana yake kuna vitu mule ndani wanavyoviweka vingi vya kiuchawi. Kwa maana yake kisha kufichwa, kualikwa maana yake ni kufichwa. Kwa hiyo maana yake pale kinakomazwa. Kisha ukomazwa maana yake kinakaa kama siku 14, kinakuwa kina uwezo fulani. Inaweza kikawa tena siku 14 ikawa na uwezo fulani. Yaani ni uwezo mkubwa manake kama nikikituma hiki kinaweza kikafika pale na kikatua na kikazama chini, na manake kikawa na uwezo manake kwamba ya kuchukua manake ile pesa anayoitaka mimi. Yaani kama unavyoona manake mtu manake anafanya mazoezi. Umeona? Kama mimi labda saa nyingine hapa nachukua jimu nafanya mazoezi. Fanya mazoezi, fanya mazoezi, sasa mimi mtu mmoja ameweza kunikamata au watu wawili waweze kunikamata. Na kule nitapokwenda mimi kuna safari nataka kwenda, lakini manake kule kuna panya road, lakini panya road huyu mtaa ule manake wanakaa kama wanne au watano. Ngoja nifanye mazoezi. Kwa napiga jimu, yani napiga jimu, napiga jimu, najikomaza.
Kwa hiyo kualikwa ndio kwanza kinatengenezwa kwa.
Kinatengenezwa Kinapewa nguvu ya.
Kinapewa nguvu. Kikifika ni kama kwenye duka, kwenye nini, kinachota hela.
Kinachota hela kwa sababu
Kwa hiyo ukitakutana na ulinzi utakutana nao pale, kwa sababu tayari ameshajifua, anaweza akachukua akapita.
akachukua akaondoka, kwa sababu maduka mengineyo maana yake kwamba mtu anayafunga kwa chuma ulete, lakini wachawi hujua na mbinu. Anaweza akakaa akaangalia ili duka la fulani, anaweza akapita tu mara tatu mara nne akaangalia kiuwezo wake akaona ili duka limefungwa. Alafu hapa kuna hela nyingi sana zinaingia, kuna hesabu nyingi sana inaingia kwa siku. Sasa maana yake cha kufanya hapa, ngoja kwanza mimi kile chuma ulete changu nikikomaze, ndo anakikomaza. Kwa hiyo komaza maana yake kinaweza ikaja pale tu kikatua. Na watu wengi sana sasa hivi wanatumia vyuma ulete vile vya kutuma. So vile vyuma ulete mtu labda saa nyingine anatoka huko, labda saa nyingine mimi naenda shilingi 2000 3000. Naenda nikamwambia naomba unga bwana kilo 3 au kilo 2. Umeona, naweza nikatoa shilingi 5000 nikaondoka shilingi 8000. Vyuma ulete vile watu sasa hivi wanadondoka.
Na vile unakamatwa.
Vile maduka mengi yanafungwa. Kwa maana yake sasa hivi, yani maana yake sasa hivi walichobuni wachawi wakaona hivi maulete pa kwenda, maana yake pale mtu dukani unanunua kitu unarudishiwa chenji. Maana yake wanaumbuka ujue watu.
Unazidishiwa change.
Unazidishiwa chenji. Unaweza ukatoa shilingi 5000 ukanunua unga kilo 3, ile 5000 ikaisha. Ikarudi chenji labda saa nyingine shilingi 500. Lakini 500 hiyo ukakuta mtu anakuja, yani wewe sio umetoa 500 lakini una uwezo wa kutoa shilingi 10,000. Kwa maana yake anakuwa akapata faida. Umeona? Lakini kile sasa maana yake kwamba watu wamesomea sana kufunga vyuma ulete, kama vile mtu anapokuja maana yake kumzidishia change. Kwa maana yake mtu akija na hela chuma ulete, kwa sababu ile hela yenyewe maana yake inatengenezwa ile anakuja naye. Sio kama hela labda sengine utoe wewe uende pale, inatengenezwa. Kuna mazingira yake anafanyia, kuna madawa yake anapakaza kila kitu, ukisha kufika maana yake ile hela sasa maana yake kama wewe shilingi 5,000 unaona shilingi 10,000.
Na baadaye ile hela inarudi japokuwa umemwachia.
Ile hela ikae mule, ile hela inarudi. Ile hela inarudi. Ile hela inarudi. Kwa maana yake vitu kama hivyo. Kwa hiyo chuma ulete maana yake ndio kinatengenezwa kimazingira kama. Kwa hiyo sasa hivi watu wanatumia vyuma ulete sana pa kutuma. Sababu kama hapa naitwa yeye mwenyewe aende.
Na yeye mwenyewe haendi. Kwa hata ukikamata hicho bado huwezi kumpata.
Uwezi kumpata. Na unakamata vipi? Vile vile uwezo mkubwa. Vile vile uwezo mkubwa. Yaani maana yake kwa sababu madukani maana yake wanachokifanya madukani wanafunga duka lao ili chuma ulete. Kuna wengine labda saa nyingine wanaenda kwa mtaalamu anagewa kitu tu kidogo, hiki bwana weka kwenye drawer mule. Umeona? Kwa chuma ulete akija pale achukue kitu chochote. Sasa kwa vyuma ulete vinavyotumwa maana yake hakiwezi, yani huwezi ukizuia hata mara moja. Huwezi ukizuia hata mara moja. Kwa hiyo vitu kama hivyo.
Kwa hiyo ni kama jini fulani.
Yani wewe ni mdudu. Kwa hiyo hata pale unapotoa maana yake chuma ulete. Pale unapotoa unatakiwa sio ukurupuke tu. Eti uende pale eti utoe. Kwa maana yake natakiwa kama mimi naenda kutoa natakiwa nijipange. Natakiwa nijipange, naenda pale natoa. Na pale ninapotoa maana yake yani ule chuma ulete pale ninapotaka kutoa kile kitu kitavotoka na tofauti manake kilivyokuwa pale chini. Yani kama kitavokuwa pale chini manake kama wewe manake naweza nikakupa dawa bwana nawa, umeona kile kitu pale chini, yani unaweza ukakimbia.
Jinsi kilivyo.
Jinsi kilivyo. Yani kinatisha. Kwa vitu kama hivyo.
Kwa maana hiyo sasa kwa ujuzi wako. Maana sasa wewe una uwezo wa kukitengeneza na kukiharibu pia.
Yani kukitengeneza kama
Iko chuma ulete yani.
yani kukitengeneza mimi, kukitengeneza afu nikipeleke sehemu au mimi ile hairuhusiwi. Yani manake mimi ipo vipi?
Ila mchakato wa kukitengeneza unaujua kwamba wanatumia hivi, wanatumia hivi, wanatumia hivi.
Mchakato yani umeona mimi hapa? Yani kutokana na yani mizimu yangu yani jinsi inavyoniruhusu mimi. Yani mimi nisiwe mtu wa kuchukua rushwa. Na kama ningekuwa nachukua rushwa blaza, yani mimi mpaka saizi mimi ningekuwa natembelea gari, lakini hapa nakwambia hata basikeli sina.
Yaani ile baskeli nitokee hapa cha nende sokoni, mimi sina baskeli. Na nasaidia watu wengi sana. Yaani nasaidia watu wengi sana, watu wengi sana. Umeona? Kwa hiyo manake mchawi anatumia rushwa, mganga anatumia rushwa. Umeona kile chuma ulete? Yaani kuna waganga wana vyuma ulete vingi wametengeneza. Sasa akaja kama kwako wewe, yani maana yake. Eh bana, mimi nina duka langu. Lakini ile duka chuma ulete maana yake nataka unifungie chuma ulete. Kwa hiyo anaweza akakupa dawa. Umeona? Anaweza akakupa dawa. Yaani hiyo ipo kabisa. Yaani wajue kabisa watu wanaenda kwa wataalamu wanaoenda manake kuchukua dawa kwa ajili ya kuzuia vyuma ulete, wawe makini. Umeona? Kwa hiyo anampa dawa, anampea ngoja nitakutekezea kitu ili uende pale ukaweke chuma ulete asichukue. Kwa hiyo atamtekezea kitu, atamwambia hiki hapa weka mfukoni, au weka kwenye pochi, au weka dukani kwako, au kachimbie chini. Lakini manake kuna waganga manake wanafanikiwa kwa mazingira hayo, kwa waganga wanaokula rushwa. Kwa hiyo yule alomtengezea pale akamwambia hiki ni kinga chuma ulete, kile chuma ulete.
Anakula pale pale.
Anakula pale pale. Yaani utashangaa kila siku kanipa hela, kanipa kitu. Manake kwamba chuma ulete asichukue. Lakini inakuwaje? Inakuwaje hichi kitu mbona hapa hela zangu mimi zinapungua? Kwa maana yake yeye anakuwa anafaidika. Yaani ni siri mzito ndugu yangu. Kwa hiyo yani maana yake ndio maana unakuta sisi maana yake tupo kijijini huku. Maisha yetu yanakuwa magumu, tunafanya kazi kubwa sana. Unaweza kukuta mtu maana yake akawa kahangaika miaka 10, 15, ana tatizo linamsumbua. Umeona bwana, anazunguruka kwa waganga, anatupa hela. Mafanikio hakuna. Anaweza akaja kwako akakwambia, mimi ndugu yangu bwana, mimi nimehangaika sana. Nimetupa hela nyingi sana. Yaani pesa nilotupa mimi manake saizi nina nyumba hata mbili tatu. Lakini nimekuja pale. Sasa kweli anaweza anakuja pale unamsaidia, unaambia sasa wao huru kuponangaika kwa waganga, lakini mbona tatizo mbona hajaligundua? Tatizo gani? Wewe kuna moja mbili tatu. Umeona bwana wewe manake kuna mazingira umefanyiwa, umechukua jina lako, kivuli chako, kila kitu. Wewe umefikiwa kwenye kaburi la mtu mkubwa. Kwa hiyo manake maisha yako basi. Lakini manake unaweza ukaenda kwa mtaalamu mwingine akwambia, una tatizo tatizo hili hapa, ngoja basi. Akaanza kukushughulikia mwili. Tatizo bado hujaanza kunani. Yaani maana yake kwamba tatizo hujalimaliza. Kwa sababu kama wewe umekuja maana watu washakuchukua kivuli, washakuchukua nyota, kila kitu, nini mazingira, kila kitu. Wewe una kipaji kikubwa, unaona bwana, una fani kubwa, lakini maana yake kila kitu, maana yake kila utachofanya maana yake wewe ovyo ovyo ovyo, maana yake kwamba unakuwa umechukuliwa vitu vyako, iwe kiuchawi, iwe umetembea tu hivi, lakini ndio uchawi wenyewe. Kama usiku mtu anaweza akaja kwenye nyumba yako akaingia akakuchukua baadhi ya vitu, kila kitu, maana yake kwa kukurudisha nyuma, maana yake kwamba wewe huwezi kutoboa hata mara moja, fanya unachokifanya. Umeona bwana? Ndio sawa maana yake na unavyoona kama hawa watu wanatumia, yani maana yake mganga anampa mtu kitu aende kuweka kwenye duka, alafu maana yake mganga anafaidika yeye. Kwa hiyo maana yake unakuta kama mimi maana yake ndo nawasaidia watu wengi, lakini mtu anakuambia nimetupa milioni 10, 15, namsaidia tatizo lake, kisha kumsaidia tatizo lake, wewe unaambia wewe maana yake kwamba una tatizo 1 2 3, wewe mbona wamekuchukua tu nyayo, kila kitu wamekuchukua, yani kila kiungo chako wamekuchukua mpaka kivuli, mbona wewe yani maana yake wamekuficha. Umeona kwamba usionekane, kipaji chako kisikue, lakini una kipaji. Kwa maana yake utakuta yule pale ukaja ukamshughulikia kweli, ukaenda kile kitu ukakitoa ukamshughulikia, kwa sababu huwezi kutoa, huwezi kumshughulikia bila ukitoa. Sawa, unavyoona mtu kakaa pale anaoga mvua ukajifunika mwamvuli, alafu anajisugua. Kweli atatakata. Kwa maana yake toa kwanza ule mwamvuli uweke pembeni, alafu maana yake kataka maji ya bomba, mvua unafanyaje? Unaoga na kupata. Kwa hiyo utakuta ndo kama hivyo, shughulikia mtu, tatizo limeisha. Akwambia bwana mimi kwanza, mtu anakuambia mimi bwana yani nikifanikiwa mimi sisemi. Na asemi kweli wewe. Yaani maana yake anamaanisha akifanikiwa asemi, maana yake kile atachonigea mimi mwenyewe nitakuwa siamini. Anaweza kuambia mtu bwana nikifanikiwa bwana ndugu yangu mimi sisemi, yani pesa nitakupa ndugu yangu au nitakupa zawadi hii, mimi sisemi. Afu unashangaa akifanikiwa asemi kweli, ndo kapotea mazima. Utakuta unaifanya kazi kubwa, labda saa nyingine kazi ya milioni, milioni 2, anakuja anakupa shilingi 30,000, 40,000, afu anakuona mjinga. Kwa hiyo maana yake wataalamu wapo, lakini wale wataalamu sasa maana yake wanakuwa hawawezi, maana yake kama mimi maana yake hapa mimi sasa hivi hapa mimi naweza nikamfanyia mtu kitu cha ukweli kabisa na mafanikio akayaona, lakini kwenye malipo silipwi. Kwa maana yake unakuta sasa hivi hata kama hivi ninavyoongea, maana yake nyumbani kuna watu wamekuja, bwana sisi tuna shida, tupo hapa kwako. Naambia bwana mimi sipo. Kwa hiyo nadanganya. Kwa hiyo ana shida kweli maana yake, na alowaelekeza yani hao walokuja, kuna mtu kawaelekeza ikafanikiwa, ndo amekuja. Kwa maana yake mimi najisikia mzito hata kwenda kuwashughulikia. Kwa sababu hawanipi kitu chochote.
Mvua nguo.
Ushawahi kusikia neno watu wanazungumza kwamba wachawi na waganga au mganga ndo mchawi tu, yaani mganga na mchawi ni kitu kimoja? Ushawahi kusikia hayo maneno na yana ukweli kiasi gani kwamba mganga na mchawi wao shughuli zao ni moja?
Yani maneno kama haya yapo vipi? Ndo kama pale nilipokuambia manake kwamba kuna waganga alafu kuna wachawi, yani mganga alafu na mganga na mchawi lao moja. Yani manake pale kuna tofauti. Sababu kuna waganga wanakuwa na mikoba hii miwili. Yaani umeona kama wewe hapo anaweza manake mganga, uko na mganga wako anajua manake kwamba wewe hauna sehemu yoyote ya kukimbilia, lazima uende kwake hata ukipata tatizo. Kwa hiyo manake anachokifanya kwamba yule anakuwa yani mganga na mchawi, manake kwamba ni uganga wa kununua. Asilimia wengi manake watu wana uganga wa kununua. Kwa naweza nikatoka mimi hapa nikaenda sehemu nikaambia labda singe kuna mzee mganga, nikaambia bwana mimi nataka niwe mganga. Akwambia wewe mganga eh. Wewe mganga eh. Utanipa bei gani kwa mganga? Ah, mimi bwana hela sina. Ah, wewe naambia utanipa bei gani? Kwa sababu mimi nakufundisha wewe fani. Na ifani nakufundisha mimi nitakupa hela. Utapata hela. Kwa hiyo mimi nipe hela utapata hela. Kwa hiyo maana yake sasa yule ndo anakuja kuwa mganga na mchawi. Kwa maana yake yule anamfundisha, kashamwambia mimi nakufundisha utakuja utapata hela. Kwa hiyo maana yake yule sasa ili apate hela kama wateja hakuna, kwa maana yake yule pale anamfundisha na vitu vibaya. Kwa kama wateja hakuna, maana yake kwamba yule anamfundisha vitu vibaya, anakuja na kuloga wewe. Kwa kisha kuloga wewe anajua lazima utakimbilia wapi? Kwake. Kisha kufika kwake pale anajifanya kachukua hii, kachukua hii, kachukua hii, kakushughulikia kile kitu, tayari bwana hapa safi, hapa ushapona. Na hasa akikujua una hela. Yaani kujua una hela anakutandika na utakwenda tu pale. Kwa ndo anakuwa ni mganga na mchawi. Kwa sababu kama mimi hapa mimi sina mikoba miwili. Kwa sababu mimi sijaenda kujifundisha sehemu. Mimi ni ulisi. Mimi ni ulisi kama nilivyokuambia. Mimi nilizaliwa kwenye mikoba, umeona bwana, kwa maana yake yule kwamba yani kwa nguvu ya mikoba, maana yake mikoba ilivyoombwa ndo yani wakamkubalia yule mzee akaja tukapatikana, yani nikapatikana mimi. Kwa maana yake yule ni, na ndio maana unakuta maana yake mimi kwenye uganga wangu labda saingie kwenye kushughulikia, kwenye kumuombea mtu Mungu, mimi kwamba maana yake kwamba mimi na enjoy maana yake siumizi kichwa, labda saa nyingine kukaa ngoja nichukue mshale, nichukue mkuki, nichukue mishanga hadi vae kila kitu, maana yake kwamba maana yake mimi naweza nikachukua hata kijiti tu kidogo kidogo, nikwambia hichi kijiti tafuna kifua kitapona, au hichi kijiti tafuna, umeona tumbo litapona. Maana kwamba mimi nafanyaje? Mimi nakubalika kwa sababu mimi nakuwa mimi ni nimelisi. Kwa maana yake mimi hapa kwa sababu mganga na mchawi ndio maana unakuta asilimia, siwaambii waganga wenzangu kama waliokuwa labda saa nyingine na uwezo, waliokuwa na uwezo labda saa nyingine waliokuwa na hela kama ni waganga na wachawi, siwezi jua maana yake mtu anafosi vipi kwenye maisha, lakini asilimia wengi maana yake utakuta kwamba kaja mteja kaja kwangu mimi, umeona bwana, yule mteja anaambia bwana, mimi nishughulikie tatizo hili mtaalamu, naomba mimi uwezo wa kumshughulikia nao. Usiku anakuja mchawi alomloga yule, wewe kakupa bei gani wewe? Ah, mimi bwana yule mimi kanambia atanipa, nikimshughulikia atanipa 300,000. Achana naye, sisi tunamtaka mtu wetu tumtoe kafara yule. Umeona? Tunamtaka mtu wetu tumtoe kafara. Wewe kupa bei gani? 300,000. Mchawi sasa ndo anamwambia mganga, hiyo 300,000 achana naye, sisi tunakupa milioni 3. Wewe achana naye, muongope ongope tu. Umeona? Kwa yule manake anakuwa kishafanyaje, kashakula rushwa. Kwa yule atamdanganya danganya, kisha kumdanganya, bwana nenda bwana.
Na wachawi wanakuwa na hizo pesa kweli?
Wachawi wana hela nyingi sana.
Yani lakini mbona maisha yao huwaga ni duni? Yaani ukionyesha kwamba huyu mtu ni mchawi, maisha yake ni duni sana.
Yaani manake
Pesa anakuwa anazipatia kwa namna ipi?
yani mchawi pesa zake yani anapozipata pesa zake mchawi, manake mchawi kwamba anakuwa na mali nyingi sana, manake zile mali manake ni mali za kishirikina shirikina, za uchawi uchawi. Kama nilivyokuambia, mchawi anaweza akaja kwako lakini asichukue pesa, akaja akachukua nywele zako. Umeona? Pesa akaziacha. Lakini kama kuna kitu labda saa nyingine kama hivi ndo yani manake wataka kama kuna mtu anamtaka manake wamtumie kwenye uchawi, yani awe anapaa yule mtu, umeona bwana, wao wanamfanya mazingira ni kigoda, kwa sababu unajua wachawi unajua wanawatengeneza watoto kimazingira ya ajabu sana, yani mpaka huruma. Unaweza yani kama sisi tumekaa kwenye kiti, kwa maana yake anaweza akatengeneza mtu, yani mtoto au mtu mkubwa, manake kwamba manake yani manake kile ndio kiti cha kukalia mfalme.
Sababu wachawi kuna mfalme mule, kuna mwenyekiti, umeona bwana. Kwa hiyo kama yule mtu anamtaka, wanampenda manake, au wanampenda manake yule miguu yake mepesi sana manake kuruka, kupaa, kwenda kumtumatuma kwenye mazingira yao. Kwa manake wale pale wachawi anaweza akaja ndani kwako wewe, akaja akachukua laki, unaweza kukuta ndani kwako wewe, angalia tu. Kwa wale wanaoweka pesa nyingi, unaweza kukuta mimi pesa niliweka milioni 10. Mbona hapa nakuta hapa 500,000 hakuna. Hizo 500,000 au kwenye mahesabu mimi nimekosea, hiyo pesa ishachukuliwa. Umeona bwana? Kuna mwingine yani kwenye mahesabu kama hivyo, kwa maana yake anaweza akaenda huko akachukua 500,000, akaenda huko akachukua 300,000, akaenda uwezo huo anao. Na mchawi ana uwezo wa kuingia sehemu yoyote. Uwezo huo anao. Kwa maana yake utakuta waganga maana yake wasema na wachawi lao moja, ile si kweli. Kuna baadhi wale wanaokula rushwa, kwa sababu kama mimi hapa mkoba wangu yani unavyosema mimi kama nitakula rushwa maana yake kwamba mimi maisha yangu hapo hatarini. Mimi nimeambiwa nisaidie watu. Nisinyanyase watu, na ndio maana unakuta mimi wanakuja watu labda wanakuja watu kama hivi, mtu yani anakuja maana yake anakuambia mimi bwana sina hela, naomba unisaidie. Inachotakiwa kwanza usiangalie pesa, natakiwa uangalie utu. Kwanza yani maana yake kwa mkoba wangu mimi maana yake jinsi unavyosema natakiwa nimshughulikie.
Malipo baadaye.
Malipo baadaye. Kwa hiyo kama nitamnyanyapaa yule, na ndio maana unakuta mimi maisha yangu maana yake mimi kwamba mimi hapo chini sana. Lakini kwa kazi nilizofanya mimi, kwa sababu mimi nimewaombea watu Mungu, yani watu wengi. Kwa maana kwa kazi nilizofanya mimi, kama ingekuwa labda saa nyingine kama kwa zile kazi ninavyofanya ukubwa wake na malipo yake wangekuwa wananilipa makubwa, au ningekuwa naelewana na mtu kwamba mimi kazi yako nataka milioni 5, mimi sasa nishakuwa tajiri. Nishakuwa tajiri. Yani maana yake kwamba kuna watu wengi sana mimi nawashughulikia wengi. Lakini sasa ndo kama hivyo namshughulikia mtu kifanikiwa, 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 kwa sababu sina uganga wa rushwa.
Kuna kazi ambayo sehemu ushakwenda ukashindwa, yani ukakutana hapa kuna uchawi mkubwa ukashindwa, ukasema hapa kweli hii ni noma, na kamwambia mwenyewe ukweli kwamba hapa hii kazi mimi siwezi.
Aha, mimi kwa sehemu kwenda labda sengine kuna kazi kubwa afu nikaishindwa. Mimi sijawahi kushindwa kazi kiufupi. Hata kama mtu unamwambia bwana hapo kwako kuna mzigo unakusumbua huo mzigo, umeona bwana, unasiweza kusikia mishindo kwenye nyumba, umeona bwana, mara yani manake yani mambo yasioeleweka eleweka. Unajua watu jua wanakimbia nyumba zao. Umeona watu wakimbia nyumba zao hawalali, matatizo kila siku. Yani mtu anaweza akajenga nyumba kubwa mzuri, nyumba ya kifahari, nyumba ya kibosi kabisa, maana yake sio kuishi mtu kama mimi. Lakini mtu ile nyumba anapangisha mwenyewe, anatembea. Umeona? Kwa vitu kama vile pale. Yani mimi sijawahi kushindwa kwa sababu gani? Mimi kwanza kabla sijaenda kufanya kazi, nakaa pale pale napima ile kazi uzito wake. Hii kazi ipo vipi? Alafu ndo naenda. Kwa mpaka naenda kule manake mimi naenda na matokeo kabisa kwamba hii kazi natakiwa nifanye hivi, nifanye hivi, nifanye hivi. Lakini kwa kushindwa kazi manake kwamba nimwambie mtu bwana humu ndani kuna mzigo na huo mzigo ndo unakusumbua, lakini huo mzigo mimi nina uwezo wa kuutoa. Alafu nifike pale nishindwe kuutoa. Sijawahi kushindwa kuutoa. Na sidhani, lakini sitoweza kushindwa kuutoa mzigo. Hata siku moja siwezi. Kutokana maana kwa kile kipaji nilichokuwa nacho mimi. Kwa sababu mimi ni mtoto mdogo, lakini kuna wazee wazima manake kwamba fani nilokuwa nayo mimi hawezi kuifikia. Hawezi kuifikia.
Umesema umekuwa kwa kupulizwa, mpaka saizi bado unaendelea kupulizwa ama tayari ushafika umri ambao unaacha kupulizwa?
Yani manake hapa tena hapa tena hapa tena hapa nakuwa hapa kwa yani manake kwa Mwenyezi Mungu tu yeye mwenyewe anavyotaka, kwa sababu mimi nilitakiwa kwamba nikue niwe na uwezo, hata kama kuna sehemu manake kuna kitu naenda kukifanya niwe na uwezo. Umeona? Kwa manake ule uwezo manake washanikomaza wenyewe majini mpaka hapa nilipofikia mimi tena hapa basi. Kwa kusema labda kuwa tena kupulizwa pulizwa na majini ila manake kwamba mimi manake hapa nilipo kwamba uwezo nishakuwa nao mkubwa na mizimu nilokuwa naye kwamba inanilinda manake mpembe, yani pande zote. Kwa manake mimi sijui kusema kumuogopa mchawi, mimi simuogopi mchawi. Mchawi mimi namwambia vyovyote vinavyojisikia. Mchawi wa aina yoyote, mimi namwambia vyovyote vinavyojisikia. Yani yule anajiita yeye mchawi, mimi naambia vyovyote, simuogopi mchawi. Yani siwezi kumuogopa mchawi. Na kuna vitu maana yake kama mimi labda saa nyingine ningekuwa natumia ule uganga wa rushwa, kama nilivyokuambia mimi saizi nishakuwa maana yake mtu mmoja mwenye hela sana. Lakini utakuta hapa maana yake mimi hata baskeli ya kutembelea kama nilivyokuambia sina baskeli, sio pikipiki, baskeli ile maana yake baskeli ile ya kunyonga sina. Umeona? Kwa sababu mimi uganga wangu sili rushwa. Lakini maana yake kwamba ningekuwa nakula rushwa saizi nishakuwa tajiri, kwa sababu kama kuna mtu labda saa nyingine anakuja ana tatizo, umeona bwana, mtu ana tatizo anakuja, kama kuna mtu fulani amekuja alikuwa anatembea tu hivi, alivyotembea maana yake akaona kama kitu kimemchoma kwenye